Nawapongeza sana kampuni inayojenga na mshauri mradi TANROADS anayesimamia ujenzi wetu wa barabara ya kutoka Kimara Baruti kwenda Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 na upana ikiwa ni mita 34, maana 17 kutoka katikati ya barabara. Hapa tulipo wamefikia asilimia zaidi ya 40, na kama unavyoona kasi inaendelea nzuri, na zaidi ya kilomita 7 tayari zimeshaanza kuwekewa lami. Na barabara yetu hii ina madaraja 7, na madaraja 6 ni yale madaraja makubwa, lakini daraja la 7 ni daraja kubwa zaidi ambayo itakuwa ni bypass au barabara ya juu itakayoweza kuwatoa watu katikati ya barabara wakiwa wanatoka katikati ya mji au nje ya mji kuwapeleka Mloganzila. Mnafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais ameshafungua tayari hospitali kubwa Mloganzila na inafanya kazi. Kwa hiyo barabara ya juu itakuwa ni msaada mwingine wa kuhakikisha kwamba watu wanaokwenda Mloganzila hawapati matatizo. Kwa kweli spidi yao ni nzuri na sisi tuna matumaini makubwa, na ni kampuni ya wazawa. Kazi hii wanavyozidi kuifanya na sisi tunaona ufahari. Na katikati mwa barabara hii kutoka Kimara, ambao kimsingi toka connection ya kutoka Ubungo, utakuwepo mwendokasi wa kuwabeba wananchi wa Dar es Salaam kuwapeleka Kibaha. Manake 2020 mwezi wa kwanza barabara hii inakamilika na tayari ndani yake kuna mradi wa mwendokasi. Manake Watanzania watakuwa wanatoka Kibaha wanaingia katikati ya jiji la Dar es Salaam bila kuwa na usumbufu wowote ule. Na ikumbukwe pia Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kuwa na bandari kavu, lakini kama haitoshi kuwa na mpango wa kujenga parking ya malori yote makubwa ili kupunguza msongamano wa kuingia katikati ya mji na kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea kuwa jiji la kisasa zaidi, jiji ambalo limepambika, lakini pia linaokoa muda kwa wasafiri wanaoingia na kutoka. Kwa mimi nawapongeza sana katika barabara hii, na kama kuna watu walikuwa wanasema barabara ya Kimara Baruti kwenda Kibaha haijengwi, waje watembelee ili eneo waone, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa maneno ya kwamba barabara imesitishwa. Barabara hii inajengwa na kasi yake ni kubwa, na mwakani mwezi wa kwanza itakuwa imeshakamilika, na wakati huo Watanzania wakinufaika na kufurahia kazi yao ya kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa kiongozi wao, akiweka alama kwa utumishi uliotukuka.
Naitwa Engineer Samuel Tungaraza, ndio mkandarasi wa upande wa S-Team.
Kwa faida wengi. Tuambie sasa kuhusiana na mradi huu tangu umeanza na mpaka sasa hivi imefikia hatua gani na
Asilimia 40 kadri ya mkuu wa mkoa alivyosema, 40 ya mradi. Upande wa S-Work yuko asilimia 80, lakini kwa kazi nzima ni asilimia 40. Ulianza mwezi wa 8 2018,
Unatarajia kumalizika?
2021 mwezi wa kwanza.